Kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano, na kama ambavyo tumesema dhamira yetu ni ile ile kuhakikisha kwamba tunatetea mataji yetu ambayo yamepotea msimu huu, na tumeamua kuanza maandalizi mapema kwa sababu tuna sehemu kubwa ya wachezaji wapya, kocha mpya, benchi la ufundi karibia lote ni watu wapya. Kwa hiyo ni vema tukaanza maandalizi mapema ili kutengeneza muunganiko ambao ligi ikianza, mashindano yakianza, tuwe kwenye kiwango bora. Tunaondoka na wachezaji wetu isipokuwa wote, kwa sababu kuna wengine kama watano wamesalia hapa hapa nyumbani kwa ajili ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Hapa namzungumzia Aishi Salum Manula, namzungumzia Shabalala, namzungumzia Muzamir Yasin. Kwa hiyo hawa wamesalia, lakini wakimaliza majukumu ya timu ya taifa moja kwa moja watakuja Misri kwa ajili ya kuungana na timu na kuendelea na maandalizi. Mhilu Yusuf bado anaendelea na mazungumzo na klabu kwa maana na uongozi, na wakifanikisha basi mustakabali wa Yusuf Mhilu ndani ya klabu ya Simba utawekwa hadharani. Meddie Kagere MK14 mkataba wake umesalia mwaka mmoja, kwa maana msimu mmoja huu ambao tunakwenda kuanza, na ndio maana tuko naye hapa airport kuelekea Misri kwenye kambi. Ndio kwanza tumeanza jana, tumemshusha Augustine Okrah, kila mmoja ameona na nyinyi waandishi wa habari mmeona, ni quality ya kipekee kabisa imekuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Ni ishara ya kwamba ligi yetu inazidi kuimarika na inazidi kuvutia watu wengi, lakini sio ligi tu peke yake, ni Simba Sports Club. Kumshawishi mchezaji kama Augustine Okrah kuja kucheza Tanzania, kuja kuitumikia Simba ni kwa sababu ya Simba ubora wake.